Serikali imezitaka taasisi za fedha kubuni mifumo rahisi itakayowawezesha kuwasaidia wajasiriamali walioko vijijini kunufaika na huduma za kibenki kwa gharama nafuu ili miradi wanaoianzisha iwasaidie kuondokana na umasikini. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Bi Dorothy Mwanyika wakati akizindua akaunti ya kikundi inayowezeshwa na Access Mobile ambayo ni maalumu kwa ajili ya vikundi vya akiba vya kuweka na kukopa. Amesema vikundi vingi vilivyopo maeneo ya vijijini vinapitia wakati mgumu wa kufikiwa na huduma za kifedha na kusababisha kuendelea kutumia njia za kizamani kama vile kibubu katika kuhifadhi fedha, hali ambayo siyo salama.
Tunasimamia huduma ndogo za kifedha na hivi karibuni tayari tumeshazindua sera mpya mwaka 2016 kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kufanya kazi katika huduma hizi ndogo za kifedha, lakini pia na kupata huduma hii. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona fahari kubwa sana kwa Access Bank kwa ubunifu wenu.
Akaunti hiyo ni ya kwanza kuzinduliwa hapa nchini kwa ushirikiano wa taasisi ya Care International na Selcom. Itatumia simu tatu zitakazotolewa kwa wanachama wa kikundi husika ili kuhakikisha usalama wa fedha wakati wa kufanya miamala kwa njia ya simu bila wahusika kulazimika kwenda benki.
Huu ni mfumo ambao unarahisisha sasa wale wana kikundi, si lazima wafike benki, wanaweza wakaendelea na shughuli zao kule na wakati huo wakaweza kufanya miamala.
Na kama tulivyojua kwamba huduma hii ni salama, inawaepushia wao ule mwisho wa siku kutana wakiwa na hela nyingi, alafu wakatokea wahalifu wakawavamia. Kwa hiyo kupitia kikundi ambayo inawezeshwa na Access Mobile na kupitia huduma za simu za mkononi, zile simu tatu ambazo wanapewa wataweza kufanya miamala yao kwa usalama kabisa.
Aziza Bakari, Channel 10.
Asante Aziza Bakari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.